Nĩakenirio nĩ thakame ĩyo, ona niĩ ndathũka kũrĩ we, ũyahota gũtheria cua, ũyahota gũtheria guothe cua, ũyahota gũtheria guothe cua, ona niĩ ndathũka kũrĩ we, ũyahota gũtheria cua.
Siku nyingine njema tena ambapo tunaangalia neno la Mungu. Leo tukiwa katika somo letu la 24. Wiki iliyopita tulikuwa 23, tukaona gavana wa kwanza ambapo tunamuona Mtume Paulo akisimama mbele ya gavana aliyeitwa nani? Si Festo, Festo ni yeye huyu. Huyo mwingine aliitwa Feliki, ndio Gavana Feliki. Na Gavana Feliki akamweka miaka miwili akitoa sababu ya kwamba anangojea Lisia, kule kamanda wa jeshi wa Yerusalemu, aje atoe ushuhuda vile ilivyokuwa. Lakini tunaambiwa ya kwamba katika hiyo miaka miwili alizungumza mara nyingi sana na Mtume Paulo, lakini alikuwa anangoja huyu Mtume Paulo ampe pesa ndio amwachilie. Kwa hivyo mambo ya watu wenye mamlaka kudai pesa na kuitisha pesa ili wafanye kazi ambayo wanapaswa kufanya haikuanza sasa, ilianza kitambo. Miaka miwili akakuwa tu hapo, anakuja wanaongea, alafu anamwambia atarudi. Na ikafika wakati ambapo Feliki kipindi chake kuwa huko kikakwisha na akapata uhamisho, sijui kama alistaafu ama aling'atuka ama alirudi Rumi kupewa kazi nyingine, hatujui, ama alitumwa mahali pengine. Ndio tukaambiwa sasa kuna gavana mpya anakuja anayeitwa Festo. Na ili awapendeze, maandiko yanasema ili awapendeze Wayahudi, ijapokuwa alijua Paulo hana makosa, lakini ni pesa angetaka apewe ndio amwachilie. Alimweka hapo miaka miwili, na ili awapendeze, aliposikia kipindi chake kimekwisha aende sasa, ili awapendeze Wayahudi alimwacha Paulo katika kifungo. Yeye anamdhulumu Paulo, lakini Paulo yuko katika mpango wa Mungu, na Mungu alikuwa amemwambia atafika Rumi. Kwa hivyo Paulo yeye anajua yuko katika mpango wa Mungu, na ni muhimu sana hata tukicheleweshwa kupata haki yetu, tujue ya kwamba Mungu ni yule yule, na kama amesema yuko pamoja nasi na ataenda pamoja nasi, yeye hashindwi, yeye hagairi, yeye habadilishi mawazo, Sisi wenyewe ndio tunajitoa kwake, lakini yeye hatuachi. Sasa leo katika somo la 24 tunaona gavana wa pili. Huyo gavana wa pili ni huyo ambaye anaitwa Festo, ambayo sasa amekuja amechukua mamlaka katika nchi ya Israeli. Kwa hivyo tutaona mambo machache hapa, nafikiri ni mambo matano ambayo yaliendelea. Ni mambo matano. Jambo la kwanza ambalo tunaona linaitwa njama. Hiyo ni katika Matendo 25 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Tutasoma tu mistari sababu ya wakati.
Huku nikikaa ama nisimame?
Ni wewe utaamua.
Okay, thank you. Hebu nisome Matendo 25 mstari wa kwanza hadi wa 3. Hata Festo alipokwisha kuingia katika uliwali, baada ya siku 3 akapanda kwenda Yerusalemu kutoka Kaisaria. Kuhani mkuu na wakuu wa Wayahudi wakampasa habari za Paulo, wakamsihi na kumuomba fadhili juu yake, kwamba atoe amri aletwe Yerusalemu apate kumuotea na kumuua njiani.
Ndio. Sasa Festo amekuja na makao yake rasmi yalikuwa Kaisaria, lakini kuna Yerusalemu ndio ilikuwa mji mkuu. Ni kama vile utakuta makao yako tofauti na mji mkuu kwa sababu ya utawala, na pia wakati mwingine inakuwa kwa sababu ya hali ya hewa. Labda Kaisaria kulikuwa hali ya hewa mzuri zaidi ya gavana kuishi kuliko Yerusalemu, na pia watu sio wengi hivyo. Sasa amefika, yuko Kaisaria, na akaona kwa sababu Yerusalemu ndio makao makuu, ndio kuna watu wengi, aende kwenye mji mkuu. Ndio mji mkuu, sio makao makuu, ni mji mkuu. Sasa alipoenda huko akakutana na viongozi wa Wayahudi, wakuhani mkuu, wazee na watu wote mashuhuri wa Israeli, na wakamwambia kuhusu Paulo, na wakamuomba, tafadhali mwambie huyo Paulo mlete, aletwe hapa tuweze kumfanyisha kesi hapa. Lakini hiyo haikuwa kweli, ilikuwa ni hila. Walikuwa na njama wamempangia. Tunakumbuka ya kwamba kuna kikundi cha watu na ndio sababu huyu Paulo alihamishwa kutoka Yerusalemu akajikuta ameenda Kaisaria. Amefungiwa sasa Kaisaria kwa sababu kuna kikundi kilikuwa kimeapa ya kwamba njama hiyo ilianza mapema ya kwamba wacha Paulo ambiwa aje huku Yerusalemu, lakini njiani tutamvizia na tutamuua. Na walikuwa wamechukua kiapo, na Paulo alijua hayo, lakini huyu nani hakujua, kwa sababu hiyo habari ilikuwa imepewa Feliki. Gavana Feliki alijua kwa nini Paulo ameletwa kwake. Sijui labda hakumwambia Festo. Festo aliposikia akasema, hapana, hakuna haja aletwe hapa, tarudi huko Kaisaria. Njoni twende pamoja. Na tunaambia kwamba baada ya siku 10 yeye akaondoka akarudi Kaisaria. Na baada ya siku 10 nao pia wakafika huko na wakakuja sasa. Kikao cha mahakama kikaitwa tena. Kumbuka sasa hii ni mahakama tena ya pili mbele ya gavana. Na kuna ile mahakama tuseme hata kama ikuwa mahakama rasmi ya kwanza mbele ya kamanda aliyeitwa Lisia, ambaye alisema, aliuliza ushahidi, hakuna mtu aliyetoa kwa nini makosa ambayo Paulo amefanya. Si huku tunasema kitu kidogo. Miaka 2 akangoja, lakini Paulo yeye alijua kule anaenda, na alijua ya kwamba hatima yake iko katika mikono ya Mungu, haiko katika mikono ya huyo Feliki, ijapokuwa ni gavana, ni mtu ana cheo kikubwa katika nchi, lakini Paulo akatambua yeye mamlaka yake na maisha yake ameachia Mungu. Na hiyo ni somo mzuri tupate. Sasa Paulo kikao kimeitwa, na funzo hapo ni hili, na liko katika Zaburi 34:19 linasema, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Mateso ni mengi ya mwenye haki, lakini katika yote Bwana Mungu, Yehova Bwana Mungu anamponya. Simuona hapo wamepanga njia na ile njama yao ya mbele, na huyu akasema hapana. Kwa urahisi angesema ni sawa aletwe, lakini Mungu kwa njia yake ya ajabu, huyu Festo akasema hapana, wacha muje huko yuko tufanye tusikilize kesi huko. Sasa jambo la pili tunaona madai. Utasomea hiyo 25 tafadhali, mstari wa 7 mpaka wa 9. 7, 8, 9, mistari mitatu
Mathayo,
hapo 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 Matendo
Matendo ya Mitume chapter
25 7, 8 na 9.
Alipokuja wale Wayahudi walioshuka kutoka Yerusalemu wakasimama karibu yake, wakaleta mashtaka mengi mazito juu yake, wasioweza kuyakanisha. Paulo akasema akijitetea, mimi sikukosa neno juu ya sheria ya Wayahudi, wala juu ya hekalu, wala juu ya Kaisaria. Lakini Festo akitaka kujipendeza kwa Wayahudi akamjibu Paulo akisema, je, wataka kwenda Yerusalemu ukahukumiwe huko mbele yangu kwa ajili ya mambo haya?
Ndio sasa wamekuja, na kama walipokuwa mara ya kwanza ambapo kamanda Lisia aliingilia na akamwokoa Paulo, na hata wakati ambapo walisimama mbele ya Feliki, kazi yao tu ilikuwa kutoa madai bila kutoa ushuhuda wowote, kutoa ushahidi wowote. Na unakumbuka hata kamanda Feliki, yule kamanda Lisia alikuwa wakati mmoja amesema huyu Paulo ashikwe apigwe viboko, aseme ni nini amefanya, kwa sababu wao tu ni kelele wanapiga na wasemi ni nini amefanya. Sasa tena mbele ya Feliki ni madai tu, na tunakumbuka mbele ya Feliki hata walikuwa na mnenaji mmoja, mtu mashuhuri, nafikiri wakili, mtu anajua kuzungumza, si mtu kama mimi labda naongea nikisitasita. Si mumeona vile wakili wanaongea huko mahakamani, utaona ameongea na saa ingine anaongea upuzi, lakini anafanya ni kama anaongea ukweli, lakini anaongea na watu wanasikiliza, na kumbe ni zile tulikuwa tunaita nini, hekaya za Abunuwasi. Hana msingi yoyote ambao wa sheria anatumia. Ametumia sheria kidogo, alafu anaipindua kidogo ili aseme vile anataka kusema, na jaribu kusema hivyo ndivyo imesema. Sasa wamekuja na tunaambiwa kwamba mashtaka walitoa yalikuwa mazito. Tukiangalia wakati walikuwa mbele ya Feliki, walisema huyu ni kama ni baa, yani ni kama tauni, ni ugonjwa mbaya, ni mtu mbaya, ni mchochezi, eh? Ni mtu ambaye anakuja kuleta unajisi kwenye hekalu, ni mtu ambaye amekuja kinyume cha sheria zetu, ni mtu ambaye yani mambo mengi mengi mengi, lakini hakuna shahidi anasimama kusimama ili akatoa ushahidi vile Paulo amefanya. Na mbele ya Feliki alijitetea vizuri, akasema haya mambo yote nawekelewa mimi, walinipata nikiomba ndani ya hekalu, sikuwa na umati, hakuna mtu tulikuwa tunabishana, itakuwaje tena nimefanya hayo? Sasa ikakuwa hivyo, na hivyo ndio Paulo na yeye alijitetea tu hivyo, akasema Yeye hayuko tayari. Anaulizwa, je, utakubali kwenda YeruSalemu? Na hapo tunaona funzo hapa, kwa maana iko katika Zaburi ya 59:3 inasema, kwa maana wanaiotea nafsi yangu wenye nguvu umenikusanyikia. E Bwana Mungu, si kwa kosa langu wala si kwa hatia yangu. Maana yake ni nini? Katika haya maisha tutakutana na watu ambao watatuwekelea mambo, watatusingizia, watatushtaki, lakini bila ushahidi. Hata utakutana na mtu atafanya uadui na wewe kwa sababu aliambiwa na mtu ulisema kitu ama ulifanya kitu. Hivyo ndivyo wanataka. Wanataka Paulo ahukumiwe bila ushahidi. Hakuna mtu amesimama kusema ndio alifanya, ndio nilimsikia, ndio alituambia, ndio. Hapana, wanataka ahukumiwe bila ushahidi. Na hiyo ndio hata mwandishi wa Zaburi akasema, wanaoiotea nafsi yangu wenye nguvu wamenikusanyikia. Saa ingine tutakutana na watu ambao wana uwezo kutuliko, wana nguvu kutuliko, na watatushtaki, watatudhulumu, lakini huyu anaposema, anasema, e Bwana, si kwa kosa langu wala si kwa hatia yangu, sina makosa, lakini kuna watu wamesimama kinyume changu. Hiyo ni sehemu ya maisha yetu katika imani ndani ya Yesu Kristo, ni sehemu ya maisha yetu kama washuhuda, MaShahidi wa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mambo ya uongo yatakuja. Nakumbuka ndugu wa Juma akituambia hata kuna wakati alijikuta kizimbani ati amefanya, na baadaye ikiangaliwa sio ukweli, lakini kuna watu, na labda kama angekuwa mwepesi atoe kitu angeachiliwa tu. Na hiyo ndiyo haki ambayo tunakutana nayo, kukosa haki. Haki vile tunasema iko haki, lakini utakuta haki ni kwa huyo ana nguvu, kwa sababu mtu ana nguvu atakuwa shahidi wa uongo, na hata utajikuta kizimbani, utajikuta hata umefungwa kwa makosa ambayo huna. Jambo la tatu, ameulizwa, je, uko tayari kwenda YeruSalemu? Na unakumbuka alijua YeruSalemu kuna watu WamemVizia, kwa sababu hata ndio sababu alipelekwa kwa mahali pa usalama Kaisaria, kwa sababu hawa watu hawezi kuja kumpata huko Kaisaria kwa makao ya gavana. Si gavana na majeshi lake na gereza lake, hawawezi wakaingia. Sasa wanataka njiani wamvizie, wamuue. Sasa naulizwa, je, uko tayari twende YeruSalemu nikakuhukumie huko? Si hapa amesikia tayari hakuna ushahidi. Sasa nataka tu kuwapendeza, ampeleke YeruSalemu atoe hukumu huko. Sasa ndio tunaona ombi la Paulo 10, 11, 12.
Paulo akasema, mimi ninasimama hapa mbele ya kiti cha hukumu cha Kaisari, ndipo panipasapo kuhukumiwa. Sikuwakosa Wayahudi neno, kama wewe ujuavyo sana. Basi ikiwa ni makosa au nimetenda neno la kustahili kufa, sikatai kufa. Bali kama si kweli neno hili wanalonistaki hapa waweze kunitia mikononi mwao, nataka rufani kwa Kaisari. Basi Festo alipokwisha kusema na watu wa baraza, akajibu, umekata rufani kwa Kaisari, basi utakwenda kwa Kaisari.
Ndio anaulizwa, ni yetu utaenda YeruSalemu? Akasema, YeruSalemu nikisimama mbele yako we gavana, we ni mwakilishi wa Kaisari, na wamekuja wametoa mashtaka mbele yako, na mimi Wayahudi sijawakosea, Kaisari sijamkosea, lakini kama nimekosa Na ninastahili kufa, niko tayari kufa, lakini si niende Yerusalemu kuuawa na Wayahudi. Akasema, kwa hivyo sasa mimi kwa sababu nimesimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kaisari na hakuna, na we mwenyewe unajua sina makosa, unataka tu unipeleke Yerusalemu tukatolee hukumu huko? Hapana. Akasema, mimi naomba niende mbele ya Kaisari mwenyewe, nihukumiwe na Kaisari mwenyewe. Na hiyo ilikuwa sheria ya Rumi ya kwamba raia wa Rumi kwanza asiadhibiwe bila kupatikana na makosa. Si hata hapa kuna sheria kama hiyo? Na hata tunajua wakati mwingine watu wanachukua sheria mkononi mwao, wanashika mwizi, na saa ingine hata mtu ambaye si mwizi anapigwa na anauawa. Kumekuwa visa kama hivi. Kwa hivyo Warumi, mambo ya kuzingatia sheria, walikuwa wanazingatia sheria kabisa. Wakasema mtu kama atahukumiwa, atahukumiwa tu baada ya kumaliza utaratibu wote wa kesi, amesikilizwa, mashahidi wametoka, wamejitokeza na wametoa ushahidi, alafu huyo atahukumiwa. Lakini hata akisikia kabisa hakupata haki, alikuwa na haki kusema nataka niende mbele, nikajitetee mbele ya Kaisari, na ilikuwa haki yako. Ni vile ambavyo hata hapa tuko na sheria kama hiyo. Ukienda Kigumo kama sasa uhukumiwe, unaweza ukasema hapana, ninataka si mtu anaambiwa umepewa siku 14 ukate rufani. Ukikata rufaa, baada ya hiyo siku una huo wakati utaenda mahakama ya juu, na yao mahakama ya juu yatasikiza. Ukisikia bado hujapata haki, utaenda kwa yale mahakama ya rufani, na hapo utaenda, na baadaye hata utaenda kwenye ile inaitwa nini, mahakama ya upeo, yale makubwa sana, ile wanaita Supreme Court. Sasa ukihukumiwa huko, basi kesi inaishia hapo. Huyu Rumi Kaisari ndiye alikuwa hakimu wa mwisho. Akawaambia hawa watu, tunaambiwa aliposikia hivyo, na Paulo ni mtu alijua sheria na alijua haki zake. Aliposikia hivyo akasema basi sasa, akaongea na hawa watu wa baraza, akawaambia sasa hii kesi yenu imegonga mwamba. Kwa nini? Kwa sababu huyu amesema anataka kwenda kwa Kaisaria, na hiyo ni haki ya Mrumi, na Paulo ni Mrumi, na basi ikakuwa hivyo. Akawaambia sasa kesi imeisha, kuanzia sasa huyu mtu ni apelekwe Rumi. Kwa hivyo sasa Wayahudi wale watu walikuwa wamechukua kiapo ati wakutamuua, wote wakaondolewa, wakaambiwa sasa hiyo mambo imekwisha, sasa hakuna Paulo hampati tena, mkimtaka sasa mumfuate wapi? Rumi. Sasa yuko chini ya uangalizi, yuko chini ya ulinzi wa gavana. Funzo tunaona nini hapo? Ni katika Mathayo 10:16 inasema hivi: angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa wapole kama hua. Ni maneno ya nani hayo? Nani ataniambia? Ni maneno ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu. Akatuambia tukiwa hapa duniani, si kusema tukiwa Wakristo sasa tumekuwa kondoo. Sisi tunasema ni kondoo wa Mungu. Eh? Si kondoo, wana kondoo wa Yesu, si ndio? Lakini tusikuwe kondoo kama wale kondoo tunaona huku. Si ukiitwa ni mtu kondoo utakasirika wa Juma.
Hapa.
Mtu akikuita kondoo, we kondoo hii toka hapa.
Hapana, ndio.
Si ndio utakasirika, si ndio?
Ni matusi.
Ni matusi. Sasa tunaambiwa tusiwe, tuwe, tunaambiwa tunatuma kama kondoo, tuko kama kondoo. Lakini hata tukiwa kama kondoo, tuwe na busara, tusitumie akili ya kondoo.
Kwa Kiingereza wanasema kuna kitu anaita sheep mentality. Na sheep mentality ni ya kwamba kondoo mmoja akienda aruke mahali, wengine wote wanakuja wakiruka. Nimesikia hivyo. Hata ukiweka hivyo kamti wanaruka, utoe kamti, hata bila kamti ule aliona akiruka atakuja akiruka. Tusiwe kama kondoo hao, tuwe na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama ua. Paulo hatuoni akibishana na watu, hatuoni akikorofishana na watu, hapana. Basi hebu tufanye hivyo, tuwe hivyo. Na Paulo yeye alijua na akafanya na akatumia haki yake kama Mrumi. Basi tuwe hivyo. Amen. Sasa tuangalie jambo la nne. Sasa imekuwa Paulo yuko salama. Sasa hakuna mtu atamuuliza. Tunaambiwa sasa anangoja tu afanye mipango kumpeleka Rumi, kesi yake ikasikizwe huko. Na si Rumi kesi yake itasikizwa pamoja na wale washtaki wake. Basi sasa tunaona Paulo sasa bado yuko starehe yeye. Amri ilikuwa ya kwamba wageni wake wakija waruhusiwe, watu wote wanataka kumletea msaada wasizuiwe. Kwa hivyo amefungiwa, si kama mfungwa, amefungiwa kwa sababu ya usalama wake kama Mrumi. Dave, nyinyi toka. Paulo yuko uhuru, anangoja siku yake, hajui ni siku ngapi itachukua. Sasa tunaona mtu anaitwa Agripa. Sasa Agripa hapa anaitwa Mfalme Agripa, ni ile mbari ya Herode. Sasa huyu anaitwa Herode Agripa. Si kuna ule Herode mwingine ambaye alichukua utukufu wa Mungu akakufa. Sasa ni mwingine amechukua mahali pake, anaitwa Agripa. Sasa tutasomea ni 13 mpaka 22, lakini tutasoma 13 na 4 na 5 kuhusu Agripa.
13, 20,
Mpaka 13 mpaka 13, 14, 15, mistari mitatu tu. Habari hizo ni ndefu.
23, 24.
Matendo 25, 13, 14, 15.
Pakadha zilizokwisha kupita, Agripa mfalme na Bernike wakafika Kaisaria wakimwambia Festo. Walipokuwa wakikaa huko siku nyingi, Festo akamweleza mfalme habari za Paulo akisema, yupo hapa mtu mmoja aliachwa na Feliki kifungoni, ambaye nilipokuwa Yerusalemu, wakuu wa makuhani na wazee wa Wayahudi wakaniarifu habari zake, wakinitaka hukumu juu yake.
Asante. Sasa mfalme si anaitwa mfalme, lakini si mfalme, ni ile kwa Kiswahili safi tungemuita kibaraka, sababu alikuwa kibaraka wa Rumi. Ameambiwa ni mfalme wa Israeli, lakini gavana yuko juu yake. Gavana wa wapi? Wa Rumi. Kwa hivyo akaitwa tu mfalme, ili si hata wakati wa ukoloni ilikuwa hivyo, kulikuwa watu waliitwa machifu, lakini kazi yao ilikuwa kugandamiza watu, si ndio?
Kumwakilisha.
Haikumtumikia mzungu. Si kulikuwa mtu anaitwa Dio, chini yake kuna machifu, lakini Dio kazi yake sasa ni kuambia hao watu wanyoroshe, si ndio? Hao watu wasikie. Sasa ndio ilikuwa hivyo. Tunaambiwa huyu mfalme Agripa akiwa na Bernike, sijui kama nafikiri Bernike alikuwa mke wake, sijui hapo tunaambiwa akiwa na Bernike, sijui kama alikuwa mke wake ama alikuwa bibi yake, sijui. Wakakuja naye. Wamekuja kufanya nini? Wamekuja kufanya nini? Wamekuja kumsalimia. Si amekuja tu hivi karibuni Festo. Sasa si mfalme huyu anajiita mfalme, anaenda kwa mfalme wake, sababu mfalme ni Kaisaria. Anaenda kwa gavana ndio amweleze mambo vile yako.
Na aende kumwona pia apate mashauri, si ndio? Si tunasema ameenda hapa tunaambiwa kumsalimia, lakini si kumsalimia. Ilikuwa ni desturi ya kwamba lazima uende kwa mkubwa kila wakati, akija mzungumze. Hata mtu akija kama sasa akija tuseme ndio mpya hapa, machifu wote si lazima wataenda kujijulisha kwake, lazima wataenda mpaka huko, kama ni county commander, county nini, wataenda mpaka commissioner, wataenda mpaka Kigumo. Sasa ndivyo hivyo hapo. Sasa amekuja na Bernike na tunaambiwa akakaa siku kadhaa, wanaongea tu na wanazungumza, akakaa siku nyingi huko. Sasa tunaambiwa kwamba siku moja huyu Festo akamwambia, gavana akamwambia, kuna mtu mmoja hapa aliwachwa maroni, amefungiwa na Felike. Yule gavana alikuwa hapo mbele, Feliki, na Feliki aliwachwa hapo. Na nikisia hana makosa yoyote, ni mambo ya dini yenu. Na yeye anaendelea kusema, ningetaka kumsikiliza, kusikia habari zake. Sasa huyo ni Herode Agripa anasema ningetaka nije nimuone. Feliki akamwambia ni sawa. Sasa wakapanga ya kwamba sasa mfalme Agripa atakuja wazungumze na Paulo asikie ni mashtaka gani. Sasa akasema huyu mtu hata mimi kumwangalia niliona hana makosa kusema kweli ambayo anastahili kwa mimi kuamua kesi na kusema uawe, kwa sababu Wayahudi wanataka uawe. Lakini hata mimi ningemwachilia. Umesikia vile alikuwa amepanga, wakienda Yerusalemu aende afanye nini? Amwachilie. Lakini njiani kuna watu walikuwa wamemvizia. Hata wakimwachilia, je, usalama wake atakuwa salama Yerusalemu na Wayahudi? Hangekuwa salama. Kwa hivyo akasema hata makosa mimi sioni. Kwa hivyo hata sijui nikienda ni nini naweza kwenda kuandika. Hata nikimtuma Rumi makosa yake hata sijui. Basi akasema sawa, kesho tutaenda, atakuja tumuone. Luka 23:8 inasema hivi, ndio funzo hapo tunapata.
Nisome?
Tunataka kusoma Luka 23:8.
Oh.
Haya, soma basi.
23 chapter.
Wacha nisome. Iko hapo. Yesu alifurahi sana kwa sababu alikuwa akitaka sana kumuona tangu siku nyingi, maana amesikia habari zake, akataraji kuona ishara iliyofanywa na yeye. Si hata tukiangalia kesi ya Yesu ilikuwa hivyo. Wakati Pilato aliposikia kesi, akasikia huyo mtu ni Mgalilaya, akamtuma kwa Herode. Na akaenda kwa Herode. Lakini tunaambiwa Herode aliposikia Yesu atakuja akafurahi sana, kwa sababu alisema huyu sijamuona mimi, humsikia tu. Si hata kuna wakati wanafunzi walimwambia Yesu ati kwamba Herode anakutafuta akuue. Na ndio pia Yesu akasema hapana. Aende mumwambie huyo, alimuita nini? Mbweha. Enda mwambie huyo mbweha. Yaani Yesu hakuwa na wakati na Herode, lakini Herode yeye hawajakutana, yeye husikia tu yale mambo anafanya. Na yeye huyu Herode huyu mwingine kusikia Paulo naye akataka naye kufanya nini? Kumuona. Akifikiri sijui alitarajia nini. Akasema hata mimi nataka kumuona. Kwa hivyo unaona funzo ni ya kwamba saa yote kuna watu watataka, watavutiwa na sisi, lakini kwa sababu tofauti tofauti. Kwa sababu Herode ule wa kwanza akitaka kumuona Yesu alisikia mambo ya nini? Miujiza. Alitaka kuona miujiza ndio na yeye achangamke. Vile tukiona, sinaona watu wanafanya sarakasi, si tunafurahi tukiona.
Ukiona mtu anapeleka baiskeli ina mguu mmoja, umeona mtu huyo anapeleka inakuwa watu si wanalipa kumuona. Sasa na yeye alichangamka, na yeye huyo akasikia kwa sababu aliambiwa ule utata huko ni kuhusu mtu anaitwa Yesu. Inaonekana huyu Festo alikuwa hajasikia habari ya Yesu ambaye alikuja akauawa na akakufa na akazikwa. Lakini huyu Paulo anasema huyu Yesu alifufuka. Yaani huyo yeye hata mambo ya Yesu hajasikia. Nafikiri labda kule alitoka hiyo habari ilikuwa haijafika. Lakini tunaona huyu Herode anataka kumuona. Lakini tunajua ya kwamba hata akitaka kumuona, katika mipango ya Mungu, mapenzi ya Mungu ni lazima yatendeke. Sasa Herode wa kwanza alitaka kumuona, Herode wa pili tena naye sasa Yesu hayuko, anataka kumuona Paulo. Tukimalizia tunaona kitu kinaitwa utata. Utata ni 23, soma yote 23 mpaka 27 tumalize.
Hata asubuhi Agripa akaja pamoja na Bernike kwa fahari nyingi, wakaingia mahali pa kusikia maneno pamoja na maakida wakuu wa watu, wakuu wa mji. Festo akatoa amri, Paulo akaletwa. Festo akatoa amri, Paulo akaletwa. Festo akasema, Mfalme Agripa na ninyi nyote mliopo hapa pamoja nasi, na muona mtu huyu ambaye jamii yote ya Wayahudi huko Yerusalemu na hapa pia wamenitaka niwasaidie, wakapiga kelele kwamba haimpasi kuishi zaidi. Lakini mimi niliona kwamba hakutenda neno la kustahili kuuawa, na yeye mwenyewe alipotaka kuhukumiwa na Kaisari, nilikusudia kumpeleka kwake. Nami katika habari yake sina neno la hakika la kumwandikia Bwana. Kwa hivyo nimemleta hapa mbele yenu, hasa mbele yako wewe Mfalme Agripa, ili akiisha kuulizwa apate neno la kuandika. Kwa maana naona ni neno lisilo maana kumpeleka mfungwa bila kuonyesha mashtaka ya aliyoshtakiwa.
Ndio. Sasa kumekuwa kwa kuwa na utata, ama wamefika mahali sasa huyu ameshindwa ni afanye nini. Yaani huyu gavana anashindwa ni afanye nini, kwa sababu huyu mtu amekuja ameshtakiwa na ameshtakiwa na mashtaka makali mazito, lakini hakuna shahidi hata mmoja. Ni kama ushikwe upelekwe huko Kihumo ati uliiba, na hakuna mtu ambaye atasimama aseme uliiba, alikuona ukiiba, uliiba nini, uliiba wapi, uliiba saa ngapi, siku gani? Hakuna ushahidi wowote. Lakini hata bila huo ushahidi, mtu wanasema huyu mtu lazima auawe, ametukosea sisi. Lakini katika kuwakosea yeye hakuna shahidi amekuja kusema alisema hivi, alifanya hivi. Hapana. Sasa kwa kuwa na utata, na utata ndio huo ambao huyu Festo anajikuta nao. Anamfungwa, ana mtu anatakiwa apeleke, na huyu kesi, umesikia vile amesema, mimi ningemweka huru. Lakini hakujua ya kwamba hangemweka huru, kwa sababu kama angemweka huru ilikuwa waende Yerusalemu, na Yerusalemu kuna watu wamengoja, wamemfizia wamuue. Paulo alijua hivyo, na ndio sababu akasema hapana, kama nimekosea nihukumiwe hapa, lakini kwenda Yerusalemu Sijafanya kosa lolote ambalo linastahili mimi nipelekwe Yerusalemu nikahukumiwe huko. Na basi sasa akasema, ndio sababu Mfalme Agripa nimekuita tusikie hiyo kesi, lakini mimi kwangu huyu mtu hana makosa. Si ni jambo la ajabu? Mtu hana makosa, lakini sasa huwezi ukamwachilia kwa sababu alisema nataka sasa kwenda wapi? Rumi kwa Kaisari, na hiyo ni haki yake, na huo katika hiyo haki yake ndiyo kuna usalama wake. Funzo ni hili na liko katika Luka 23:22. Nasema hivi, akawaambia mara ya tatu, kwa sababu gani huyu ametenda uovu gani? Sikuona kwake hata neno lipasalo kufa. Basi nikiisha kumrudi nitamfungua. Maneno ya nani hayo? Nyinyi ni wasomi wa Biblia. Nani alisema maneno hayo? Yeah? Herode. Si Herode, ni gavana huyu anaitwa Pilato. Ni Pilato alisema hayo kwa sababu mashtaka yanakuja ya Yesu, lakini akiangalia anaona hakuna. Sema huyu mtu hana makosa. Na funzo ni nini? Tumesikia Festo akisema ameona huyu mtu angemfungua. Alitaka kumpeleka Yerusalemu akamfungue mbele ya na nafikiri alifikiri nikimfungulia Yerusalemu atajua, si ndio kuna watu wote. Lakini katikati ya kufika Yerusalemu kuna watu wanamgoja kumuua. Kwa hivyo ndio sababu hakuenda Yerusalemu. Basi funzo ni lini? Basi ni nini hapa kwetu? Ni ya kwamba wakati tunashtakiwa, hebu iwe ya kwamba tunashtakiwa mashtaka ya uongo, vile ambavyo hata Pilato mwenyewe alisema Yesu Kristo hakuwa na makosa, lakini kwa sababu ameudhi watu alisema tu atampiga viboko alafu amwachilie. Lakini tunakumbuka vile walilia watu, walisema tufanye nini? Au asulubiwe, asulubiwe. Na basi kama itafika kusulubiwa, tujue tutasulubiwa, lakini tutasulubiwa kwa makosa ambayo hatukufanya. Tutasulubiwa tukiwa hatuna makosa. Basi tukimalizia mistari kadhaa ambayo ni muhimu tuiangalie mara ya pili. Matendo 25 hiyo 7 inasema hivi: alipokuja wale Wayahudi walioshuka kutoka Yerusalemu wakasimama karibu yake, wakaleta mashtaka mengi mazito juu yake wasioweza kuyakinisha. Ya kwamba hata walipokuja ni kutoa tu mashtaka, lakini hawana ushahidi wowote, kwa sababu ni mashtaka bandia, ni mashtaka ya uongo. Kwa hivyo tukifika pale mbele ya chifu, hebu wawe hawana kitu. Isikuwe ya kwamba James wakisema uliua kuku ya jirani yako alipokuja kwako, iwe ni uongo, si ya kwamba ulifanya, si ndio? Hivyo ndio wanasema, hiyo ndio funzo. Isikuwe ya kwamba nikipelekwa huko itakuwa ni kitu nilifanya, huyu alikuwa hakuna kitu. Tutafakari hayo. Wazo kuu ni hili, Matendo 25:27. Kwa maana naona ni neno lisilo maana kumpeleka mfungwa bila kuonyesha mashtaka yale aliyoshtakiwa. Nani anakiri? Ni Gavana Festo. Haina maana, anasema haina maana. Lakini ili kuwapendeza Wayahudi alitaka kumpeleka Yerusalemu. Ila hakujua ni ya kwamba kuna watu walikuwa wamemfizia. Hebu iwe hivyo ya kwamba kwetu itakuwa hivyo ya kwamba lazima tuonyeshe Mashtaka yale tumeshtakiwa, tuwe hakuna mashtaka ambayo tutashtakiwa. Na ya mwisho 25, 27, kwa maana naona ni neno lisilo samani hiyo tumesoma sala, kitu ambacho mimi naomba na we uombe. Na wale waliomshtaki waliposimama hawakuleta neno lolote baya kama nilivyodhani. Yaani hakuna neno lolote baya. Sisi nimesikia bwana mmoja anasema yeye ni mweupe kama nini? Kama pamba. Isikuwe tu ni maneno, tuwe weupe hivyo ya kwamba hakuna jambo baya ambalo tutapatikana nalo. Amen.
Amen.
Na hivyo ndivyo tutakuwa kabisa mashahidi wa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Shahidi ambaye hana lawama, hana makosa, ni kusingiziwa tu, ni fitina tu. Amen. Kwa sababu fitina zitakuwako tukiwa hapa duniani. Ufanye vizuri, fitina. Ufanye vibaya, fitina. Nilisikia wimbo mmoja unasema ya kwamba ukiwa mkarimu watu wanasema wewe ni mjinga, si ndio? Ukiwa tena si mkarimu watu wanasema wewe, sijui wanasema ni wasema wewe ni mtu ovyo, huna maana, si ndio? Basi Yehova Bwana Mungu wetu awabariki, awabariki sana. Amen. Amen.